Watu 93 akiwamo kiongozi wa kanisa la Mfalme Zumaridi Diana Bundala wamefikishwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza na kufunguliwa kesi tatu tofauti za makosa ya jinai. Kesi ya kwanza inahusu tuhuma ya usafirishaji haramu wa binadamu, nyingine inahusiana na shambulio la kudhuru mwili, wakati kesi ya tatu ni tuhuma ya kuandaa mkusanyiko usiokuwa halali. Habari zaidi na Innocent Alois.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Mwanza. Mfalme Zumaridi na wafuasi wake wanaofikia 93 wanafikishwa mbele ya hakimu mfawidhi Monica Ndyekobora. Jumla ya kesi tatu zenye mashtaka yanayofikia 10 yamesomwa na waendesha mashtaka wa serikali Hemedi Haridi Alfani na Emmanuel Luvinga. Kesi ya kwanza ni kesi namba 10 ya mwaka 2022 inayomkabili Zumaridi pekee kwa makosa ya usafirishaji haramu wa binadamu, ambapo imeelezwa mahakamani hapo kati ya Februari 1 na 2 kwa nyakati tofauti, mshtakiwa anadaiwa kusafirisha watoto wenye umri chini ya miaka 18 kwenda kufanya kazi za ndani. Lakini kwa bahati mbaya mahakama haikuwa na uwezo wa kisheria kusikiliza shauri hilo, ambapo hakimu Ndyekobora ameahirisha shauri hadi Machi 13. Kesi ya pili ni kesi namba 11 ya mwaka 2022 ambapo Zumaridi na waumini wake wanane wanashtakiwa kwa makosa matatu ya shambulio la kudhulumu mwili na kuzuia maafisa wa serikali kutekeleza majukumu yao. Na kesi ya tatu ni kesi namba 12 inayomhusisha Zumaridi na wenzake 84 kwa makosa ya kufanya kusanyiko lisilokuwa halali nyumbani kwa mshtakiwa namba 1 Diana Bundala maarufu Zumaridi, eneo la Buguku, kata ya Buhongwa, na kufanya shughuli za kidini na kuwasababishia taharuki majirani. Na makosa mengine ni ya shambulio la kudhulumu mwili kwa askari polisi watatu na kuwazuia kutekeleza majukumu yao. Lakini swali la kujiuliza hapa ni kwa nini kesi tatu tofauti na sio mashtaka matatu kwenye kesi moja kama ilivyozoeleka? Eric Muta ni wakili wa utetezi katika kesi hizo.
Utaratibu wa kufungua mashauri ya jinai yanaratibiwa na ofisi ya mwendesha mashtaka. Kwa hiyo kutokana na upelelezi waliofanya, ndio maana wao wenyewe wameona kuna umuhimu wa kuandaa kesi tatu tofauti tofauti, sio kesi moja ikiwa na mashtaka ndani yake kama ambavyo wangeyajumuisha. Kwa hilo hatuwezi kulipinga.
Aidha, katika kesi namba 11 na 12, licha ya hakimu kufunga milango ya dhamana kwa masharti ya mdhamini mmoja mwenye kusaini bondi ya shilingi milioni 2 kwa kila mshtakiwa, ni mtuhumiwa mmoja pekee aliyekubali dhamana na kuachiwa huru kwa dhamana. Wengine 92 wamerudishwa rumande baada ya kukataa kudhaminiwa.
Na wao kwa hiari yao waliniambia, wakili, sisi hatupo tayari kudhaminiwa, tunaungana na mshtakiwa namba 1 ambaye kwa mujibu wa kesi namba 10 ya mwaka 2022 hana dhamana. Kwa hiyo wameamua waende naye.
Watuhumiwa wote wamekaa na mashtaka dhidi yao na wanatarajiwa kurudishwa tena kizimbani Machi 17 kesi yao itakaposomwa tena. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.